Watu wangu mpo? Yeah. Niliwaambia tena, nikawaambia tuombe aje Mungu a expose. Hiyo maombi huwa inafanya kazi tena vizuri sana. Ikifika wakati ambapo mitihani inakuwa ni kama unachanganyikiwa, haujui ufanyeje, haujui Mungu ameenda wapi, haujui yani waona kila kitu kinakwenda mbio. Unaomba wale vile wanalemea Fredi na maneno, wanageuza kibao kwa Devu, wanafanya nini, wanamlazimisha. Nyinyi mliona vile walishika Devu akamwambia tuambie ni nani alikupatia nani, alikupatia hii gani? Wakamshika koo, wakamkaba koo kabisa. Wakamlazimisha akasema. Wajua hapa alikuwa yote mwenzia hatarini. Lakini Mungu naye kwa sababu ni mtetezi wa wanyonge. Hey, Devu umefanya kazi. Kwa wakati mwingine Devu, si wewe unatubamba jamani. Na kwa wakati mwingine Devu, lakini huyu ni mwanadamu tu, hakuna mtu aliyeko perfect. Lakini Devu umecheza kama wewe. Ona vile umemtoa huyu kamasi. Ona vile OCS ajui asemeje. Ona vile wamechanganyikiwa wote vibonzo wawili hao. Sasa hawajui waongee nini, hawajui ile akili waliokuja nayo kufabricate story juu yako wameshindwa. Sasa hawawezi ongea, hawajui hata wafanyeje. Sasa sikizeni watu wangu jamani. Ati Fredi aende kotini kesho. Jamani, mmejua kama vile mambo yangekwenda vibaya. Lakini yani angekwenda si mchezo vile. Na lakini sasa ona yenye Deva amefanya. Umuoni kama hii simu itakwenda kusaidia huko. Na hata wenyewe wanasema, yani hata wakienda suana ile ingine walisema oh, the message were edited. Hivi sasa hapa wanaongea wakiwa peke yao. Wanaongea wakiwa peke yao wakisema nini? Wajua hiyo simu conversation yetu mingi iko pale. Kama ni kweli walimuua Obanda, damu yake ndio hiyo ina wahound. Mungu analeta vitu wazi. Manake niliwaambia kuna watu wengine huwezi kumchokonyoa, huwezi kumliza, huwezi kumgusa. Yaani ule mtu anakuwa amewekwa ile mark ya touch not my anointed and do my prophet no harm. Yaani ona sasa. Devo alifikiria, wajua ile time alivyokuwa akichukua hiyo simu ilikuwa ni saa ngapi? Alivyokuwa amelala hapo chini, akaanza kuisongeza na mguu. Akaisongeza na mguu, akachukua hii miguu miwili, akaikamata, akatia mfukoni. Naona vile mtoto wa kiume amefanya. Sasa hiyo simu itasaidia vizuri, evidence zote zitasaidia. Mimi niliwaambia hakuna Mungu hawezi kukosa kujibu haya maombi. Na ukitenda mambo yako na roho mzuri na unatenda kwa haki, Mungu anasearch roho za watu. Kuna watu wengine wanaweza fanya kitu roho mbili mbili. Sasa Mungu anaangalia hiyo roho, lakini Mungu anasearch hiyo roho. Fredi amejitolea, Fredi ameepuka vifo vingapi? Hapo tu aking'ang'ana hivi. Tena Devo amefanya kuuliza swali mzuri. Akauliza, mnang'ang'ana na mimi? Ni mkinitafutia maneno hapa na msichana watu wanaumia huko na ofisa Ibrahim anaumia. Unaona? Na hiyo swali pia mimi nimekuwa nikijiuliza, mbona wanatafuta mambo na makamera, wanatafuta sijui mambo na nini na hawatafuti ofisa mwenzie angalau wakapumbaza watu macho? Mbona wafanyi hivyo? Haya, niliwaambia nini? Niliwaambia huyu Charles wamepanga na huyu OCS. Ndio wakajua sasa wakinini hawa wakienda kwa Fredi itakuwa ni picha mbaya, wanajua sheria vile ilivyo. Na lakini wakija kwa Devu watakuja na in the name of tumekuja ufunge hii ofisi, wamnyanyase tu. Manake ni mtu wa kawaida, ni mwananchi yani. Na Fredi naye ni mwenzie, wanajua sheria vile kunaenda. Wakaamua kumtuma huyo Charles aende. So mmejionea, Mungu si ameexpose, amesema ametaja, wanataja Charles, Charles yuko wapi, Charles yuko wapi? Sasa hapa kitu kenye pia tukirudi hiyo choo ya Fredi hiyo ndio mimi nataka nijue wameficha nini hapo ndani. Wasiwe wamefanya mambo ya ajabu wakaficha pale wamwegezee huyu. Wasije wakawa wamefanya mambo ya ajabu wakaja wakafanya hivyo. Lakini Mungu vile ameanza kutenda mambo yake, ndio hiyo ulinzi hiyo Mungu anamlinda. Na tumeombea Fredi sana, tumeombea Fredi. Yaani wewe ushawaiona uko na yani waona shida ya mwenzio inakukamata, inakufanya una raha, inakufanya Yani wawaza tu siku mzima, yani wawaza haya mambo vile ya mwenzio yanayopitia. Ndio mimi hapa. Usiku sikulala. Leo yote nawaza tu vile Fredi anavyopitia, vile Dave anavyopitia. Sana sana ni huyo Fredi, manaka unajua Dave ana Mungu wake huyo mlinda sana. Ni wale ambao huwa wako karibu na Dave ndio huwa wanaumia. Muone Shampe. Shampe, he. Kwa hivyo kumbe sasa ndio napata picha. Hapa Shampe vile Dave alikuwako yuaitana na maasira, mimi nilikuwako naona wantoka na Shampe kule walikokuwa watoka. Sasa akawa yamlazimisha Shampe afanye nini? Aingie kwa studio. Kumbe Shampe alikuwako ndani anjifungia. Aliposikia waking'ang'ana kuingia akajificha. Na sasa vile Dave ameenda ndio wankwenda mtafuta wakampata. Na hata vile alikuwa anaona mambo yakienda mbio hivyo, hata angefungua balcony akaketi na huko jamani. Lakini naye Mungu naye tu ni Shampe amebeg na huruma hadi wakamuonea huruma wakamwachia. Leo wakaingiwa na huruma. Wakakaachia na akalitumia akili mzuri kakasema nini? Mimi ni cleaner tu hapa. Jaribu kusema ulikuwa kwa wewe director ndio ungeona moto wewe. Na vile wamesinywa na director juu hao ndio wanaowashutu wakiwa expose. Lakini yani Mungu tu kweli, Mungu mimi nakurudishia sifa. Mungu ninasema ni asante. Mungu yani Mungu sijui tukulipe nini. Mungu tunasema ni asante, maanake umeanza kutetea, umeanza kujionesha. Na mimi niliambia watu wangu, nikasema Mungu yuko tu hapa, hayuko mbali, ndio ameanza kufika hivi. Maanake Mungu mwenyewe alikuwa ashanionyesha, anajua naja. Wakati ukiona mambo yanakwenda mbio, mambo hayaendi, ukiomba, ukiomba na vitu ndio vinazidi kuharibika, ndio vitu zinazidi kuharibika. Huwa Mungu yuko tu hapo karibu. Anakutest tu, aone utaenda kwa mganga, aone utaenda sijui kufanyaje, aone utaenda wapi. Hivyo ndio anakutest. Lakini ukishinda tu na umesimama imara, na anakutokezea na pale. Mmejionea. Mimi nashukuru kwa wale wote ambao tumeweka haya maombi, na nashukuru ndio kumekucha, ndio tumeanza. Tuzidi kuomba na tuzidi kuendelea kuomba, tuzidi kuomba, manake kama wanasema Fredi aende kotini kesho, tuzidi kuomba Mungu awageuzie yale mambo wanayoyapanga, iwarudie, iwageukie wenyewe, iwarudie wenyewe. Tuombe Mungu yale wanayoyapanga yawarudie na Mungu aweke wazi. Tuzidi kuendelea kuomba hii ya Mungu awa expose. Saa hii niliwaambia kuna kitu hata kama haya wanafanya wanakuta yanawaweza hawa wakina Fredi yanawaweza, lakini watakwenda kufanya mambo mengine kule nje ambayo watakuwa wamechezea, yani wamekosea. Sasa yani wamegusa pabaya. Watakavyocheza, watakavyogusa pabaya huko, vije vilipuke, Mungu aviweke wazi, vije viambatane na hivi vingine. Na si mnaona hapo kwa hiyo simu kutakwenda kupatikana mastori zingine. Nilisema asubuhi nini? Ule Mungu aliyekuweka wewe usiesi juu, yuwaweza kukuteremsha chini kama gunia la viazi, kama gunia la makaa. Unajua maombi ya mwenye haki yanakuwa vipi? Maombi ya mwenye haki yanakuwa ni kama unatia makaa ya moto hapa kichwani mwa wale watesi. Yale maombi tunaomba yanawatesa, ona vile yanavyowafanya, vile yanawazingua. Mimi sijui nitalala, yani mimi, yani hata sijui nifanyaje, yani nitalala vizuri, manake ninasikia raha, manake hiyo simu itasaidia. Ni Devu, Mungu asaidie kumulinda aendelee kukimbia. Na ili hata hiyo sasa simu ndio iende ipelekwe kule poa, IPOA kule wanakoongelelea. Iende ipelekwe kule IPOA huko. Ruto mwenyewe juzi yaongea, alienda Mombasa kule akawa yaongea, anasema watu wanafanya human trafficking, watu wanafanya nini money laundry, watu wanafanya wana kidnap watu, wanauza kidneys zao, yani wanafanya mambo ya ajabu. Anataka vigilantes wakuwe wengi, maofisa wafanye hayo kazi, hao watu washikwe, manake they are doing this business kwa borders huko, sijui nini nini. Manake pia yeye mwenyewe yuaona vile yanavyoendelea. Watu wangu, tushukuru tu Mungu. Mungu anapenda yale maombi ambayo usishindie tu, kwa hiyo yani usishinde ukifocus sana kwa yale mateso, focus kwa ile shukurani, angalia yale madogo madogo ambayo amefanya. Ukizidi kumshukuru, ukizidi kumshukuru ndio yazidi kufanya nini? Ndio yazidi kutenda.
Si ni sawa watu wangu? Mlale unono, tulale tukiwa tunaomba, mambo yote yanaenda kuwa sawa. Niliwaambia nitakuja kuwakumbusha, niwaambia mmejionea. Tuzidi kuomba. Na kindly comment pale, kindly maombi hapo, kindly tusalimiane hapo, kindly jamani watu wangu. Na msubscribe tu wenye hamja subscribe, na Mungu awalinde, awabariki sana. Na wapenda sana sana.